Ndugu, leo tumekuja hapa kwenye ziara tukiwa pamoja na wajumbe wa kamati ya fedha na uongozi kufuatilia mgogoro baina ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni na mmiliki wa hoteli ya Slipway. Mgogoro huu unatokana na ukweli kwamba halmashauri imebaini bila shaka kwamba kuna mchezo mchafu umefanyika kupitia wataalamu wa ardhi wa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi ya kumuongezea eneo mmiliki wa hoteli ya Slipway, na kwa kumuongezea eneo hilo wamechukua eneo ambalo ni la serikali bila utaratibu, bila vikao vyovyote, na kutoa sasa eneo hilo kwenye miliki ya serikali na kusema sasa eneo hilo ni miliki ya mmiliki wa Slipway, eneo ambalo wameingia ndani ya bahari zaidi ya mita 850. Toka mwaka 2004 mmiliki huyu wa hoteli ya Slipway amekuwa akitambua na alikubaliana na mamlaka halali za serikali kwamba ameingia kwenye eneo la bahari kwa sababu alijaza kifusi, na baada ya kutambua kwamba ameingia kwenye eneo hilo alikuwa akililipia kwa matumizi ya umma, na sisi tulimtaka asiweke permanent structures, yani majengo ya kudumu, kwa maana eneo lile linatakiwa libaki wazi. Toka 2004 amekuwa akilipa halmashauri mpaka 2022. Juzi kwa mastaajabu makubwa tumepata taarifa, amekuja halmashauri na kusema yeye sasa hatalipa tena ile kodi alikuwa analipa halmashauri, kwa sababu pia amepangisha na watu wengine katika eneo hili, na akadai kwamba eneo hili ameshapewa milki na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Baada ya kulipokea hili na kulijadili, tukaona tuje hapa kwa sababu mchoro tulio nao sisi halmashauri ya manispaa ya Kinondoni unaonyesha kabisa kwamba eneo aliyopo sio la kwake, lakini tumeshtuka kuona mmiliki huyu ametengenezewa mchoro mpya ambao unamhalalisha eneo hili ni lake, lakini eneo hili ambalo amepewa linakwenda hata kinyume na sheria za nchi, kwa sababu yupo mawe yake kabisa yamepimwa yako mpaka baharini, kwa maana ameingia mita 850 ndani ya bahari, na sheria inasema mtu yoyote ambaye ana ploti kwenye bahari anatakiwa awe ameachia mita 60, lakini mwenzetu huyu hajaachia hizo mita 60, ameingia ndani ya bahari kwa mita 850. Sasa sisi halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, kamati ya fedha, tunaiomba serikali kwanza ifute huo mchoro uliochorwa, iwafuatilie waliochora mchoro huo ni kina nani na ulipitishwa na vikao gani, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya mipango miji, mamlaka ya kwanza ya upangaji ni halmashauri husika, na kwa hapa Kinondoni ni halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Katika kumbukumbu zetu zote tumepitia, hatujawahi kukaa kikao chochote tukapitisha mabadiliko ya mchoro wa eneo hili, lakini leo tumekuja kushtuka kuona kuna mchoro umetengenezwa ambao unampa uhalali mmiliki wa Slipway bila sisi kujua. Na kwa maana ya kumpa uhalali huo, ina maana sasa hivi Wizara ya Ardhi ipo kwenye mchakato wa kumbadilishia hati yake, kwa sababu hati alionayo ambayo na sisi tuna nakala yake haijajumlisha eneo hili. Kwa hiyo ina maana kuna hati inaandaliwa huko kinyemela. Hilo la kwanza. Kwa hiyo tunaomba serikali, Mheshimiwa Rais atusikie, kwa sababu ndio ambaye anasimamia serikali, kwamba kuna kitu kimefanyika kinyume cha sheria ambacho hakijapitia kwenye mamlaka ya upangaji ambayo ni halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, na hatujashirikishwa kwa jambo lolote. Lakini la pili, tunaomba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ianzishe uchunguzi kwenye eneo hili, na sio tu eneo hili, tunataka eneo hili liwe ni sample ya maeneo mengine yanayozunguka ufukwe wa Coco Beach pamoja na hii Slipway, kwamba kuna michezo ambayo inaendelea ambayo sisi hatujui. Unashangaa mtu ameshachukua, ameshapewa eneo, amekwisha milikishwa na amepewa na hati. Sisi tulikuwa tuna utaratibu wa halmashauri ya kupitia na kuyakagua maeneo haya na kuyataka yabaki wazi. Lakini kingine ambacho tumekigundua hapa ambacho ni cha hatari, tumekuta mmiliki huyu wa hoteli ya Slipway anaendelea kujaza kifusi baharini kwa maana ya kusukuma maji na kutengeneza kiwanja.
Sasa hatujui sisi kama halmashauri ya manispaa ya Kinondoni hatujui ni nani ambaye amempa idhini ya kumwaga kifusi baharini, kuendelea kusukuma maji baharini na kutengeneza kiwanja. Na tukitoka hapa nadhani mtapita mwende mkaone eneo ambalo anajaza kifusi. Sasa tunaomba vile vile ofisi ya makamu wa rais kitengo cha NEMC waje wafuatilie jambo hili, watuthibitishie ni wao ambao wametoa kibali, na kama wametoa kibali kwa nini hawajaijulisha mamlaka ya upangaji ambayo ni halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo nilitaka niliseme hilo ili muweze kufahamu, na nasema kuanzia hiyo 2004 mmiliki huyu kwa kuwa alikuwa anajua kabisa analitumia eneo ambalo sio la kwake, alikuwa anachangia kwa maana ya kulilipia kama mkodishwaji alikuwa analipa pale halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Lakini juzi ndio ameibuka na kusema kwamba eneo hili ni lake, ameleta wanasheria na hata kuna mtu mwingine ambaye yupo hapa ambaye alikuwa amepangishwa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, amemwambia mtu huyu aondoke, tayari eneo hili ni la kwake, ana nyaraka zote. Sasa tunataka sisi tujue hizo nyaraka ni nani alimpa na alimpa kwa makusudio gani. Ya kwangu ni hayo kwa siku ya leo.